Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani
Si mmeenda hadi home. Sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes, you want to put me.
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Kuja. Unajua huwezi elewa ni nini. Sasa hasa nataka sana sana niangalie mtoto wangu akuwe sawa.
Atoke kwa wheelchair.
Atoke kwa hii wheelchair ndio tuweze kujua ni nini baadaye.
Hiyo next. Juu nilisikia hii inaitwa aje, ukizasikia alisema aliweza kutumia pesa yote akiweza kuhesabu ni 3.5 million.
Ni mingi.
Na sahi.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. As you can see leo hapa niko na Becky na mama yake ameweza kukuja. Amesema ameweza kuja ili aweze kujua ni nini shida na mtoto wake. Hata kama alikuwa amepata ajali but ameweza kufika hapa guys, ndio aweze kujua venye mzazi anapenda mtoto wake. So ameweza kufika hapa leo. Mama Becky, mambo?
Aha. Poa, niko sawa.
Uko poa? Becky, sasa mbona umeweza kuleta mama?
Yes. Poa. Mm.
Hata mama umefanya nini mkono?
Mimi nilipata ajali. Sasa mimi niko hivyo.
Umeumia.
Nimeumia.
Na umeamua leo kukuja kupigania haki ya mtoto wako.
Lazima.
So nikuulize mama, huyu uliweza kuona mtoto wako ameweza kuendelea na kujenga na aliweza kufukuzwa. Hiyo time aliweza kufukuzwa ilikuwa ni saa, ulisema ilikuwa saa 6, si ndio? Saa 6 ya usiku. Aliweza kufukuzwa kwa nyumba yake yenye aliweza kujenga na akatoa pesa yake. Na aliweza kutuambia pia aliweza kukukopa pesa.
Sasa mimi huyu mtoto wangu hakuwa hivi. Sasa nahusunika sana. Sasa hata ameumia. Those are 3 months now na haamki. Sasa mimi nimekuja kuangalia shida yake. Kwani ni nini ili happen akakuwa hivi? Sasa huyu mtoto mimi hata nalia sana kila siku, maumivu maumivu na haiishi. Sasa mimi hata hiyo pesa yenye alikuwa anakaa nayo ndilikuwa nimeuza shamba.
Uliuza shamba ndio umpe?
Sasa nashindwa, sasa nitafanya aje? Na sioni kama hii ni kitu ya halali, ni kama maroho amerushiwa. Sasa nataka kujua, hebu nitafutie madaktari, nataka mnitafutie madaktari ndio tuweze kujua hii shida yake ni gani.
Oh, juu amekaa hivi for 3 months.
Yeah, 3 months.
Hata kama mama anaweza kusema hata kama ni ajali ungekuwa ushatembea, si ndio? Juu kama hii si like amekaa hapo 3 months na unaweza kujua ule rafiki yake anaitwa Sabrina.
Sasa huyu rafiki yake alikuwa mzuri sana, walikuwa wanakuja, mimi nawapikia, mimi nilikuwa naona ni marafiki sana. Lakini sasa sielewi kulienda aje.
Juu Sabrina ameweza kuchukua mume wake.
Alimchukulia mume wake. Sasa huyu mtoto tunateseka tu kuteseka huku kwa nyumba.
Juu alichukua bwana yake, after amechukua bwana yake, bwana yake alimkataa juu alisema mbona ako kwa wheelchair.
Sasa venye alikaa hivi bwanake alimkataa. Akaenda kwa huyo rafiki yake. Sasa mimi niko na shida, shida juu ya shida ingine.
Na venye ulikuwa wakianza mahusiano na huyu kijana, kuna kitu uliona si mzuri ama uliona huyu kijana tu ni mtu mzuri juu walianza mbali? Juu hata ni yeye alimsaidia pesa ya kwenda, aliniambia aliweza kumchangishia pesa akamtafutia kazi ndio aweze kupanga kimaisha pamoja.
Walianza mbali. Huyo kijana hakuwa mbaya hata kidogo, alikuwa mzuri.
Akiwa Kenya. Becky, sasa mbona uongee?
No. Poa. Ah, si mi nimeongea, I think I've had enough. So acha tu tuone kama maybe nitapata daktari mwenye maybe atajua shida yangu ni gani, juu by now daktari alikuwa amesema nafaa kukuwa nishatembea, but still mguu hazina nguvu, so hopefully I'll get the best doctors and then nipone.
Niulize, so mam, venye mama alikuwa ameumia sana.
Alikuwa ameumia hiyo mkono, ameumia tu juzi, yake ijakuwa like that too much kama hii yangu, so yeah.
Na unajua mamako anakupenda juu ametoka tu venye yako, hata na maumivu yake akakuja ili aweze kumiti, ili uweze kusaidika na uweze kupata haki.
Ananipenda sana.
Juu unajua aliweza kumfukuza hadi wakamwangusha chini. Walimwangusha chini wakimwambia toka kwa hii nyumba hatukutaki, Wewe si wa maana. Ule kijana tulifukuzwa na huyu,
Hata the other day wakatufukuza na wewe.
Mm.
wakamchukulia hadi bunduki.
Hey, yeah.
Walitutolea bunduki.
Walimchukulia hadi bunduki wakituambia tokeni kwa hiyo nyumba.
Mm. Mhm.
Huyu msichana akisema tulinunua hii shamba na wewe, nikatoa nusu na ukatoa nusu, kama watu wanapendana.
Mm. Mm.
Sasa saa hii imekuwa mimi ni kiwete haunitaki.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Na huyu rafiki yake alikuwa anamsaidia tuseme kazi kama ile time bwana yake hajafika. Kumbe huyu rafiki yake walianza mahusiano na ule mwanaume kama ako Kenya, kama ajenda bado majuu.
Eh. Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
So venye wamesha kula, amesha kaka, kumbe alikuwa anatumia hadi pesa pamoja, wanakula pesa pamoja, huyu kama ajui.
Mhm. Eh.
Sasa venye alienda airport, imagine alimdharau mbele ya kila mtu kwa airport.
Mhm. Oh, sasa mimi nataka mnitafutie, nataka haki ya mtoto wangu. Eh.
Iweze kupatikana.
Eh.
Na kuna nyumbani kuna watu wanajua historia ama?
Sasa mimi nimeifikiria sasa imekuja sasa sababu unajua daktari alikuwa ameniambia miezi 3 atakuwa sawa. Sasa miezi 3 ndio hiyo ndio inaisha na bado amekalia wheelchair sasa nashindwa.
Venye mlienda hospitali. Ama ni kitu ya kurushiwa ama ni nini?
Eh. Eh.
Juu si unajua sasa angekuwa hata anajitafutia kwa kazi.
Eh. Eh.
Lakini kuna daktari atakuja leo na atawasaidia. Si uliambia niweze kutafuta daktari?
Nitafurahia sana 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 mkinitafutia.
Aweze kutembea.
Nione kama ataweza tembea tu. At least nione kama ameamka kwa hii wheelchair.
Juu amekaa hapo sana.
Amekaa hapa sana.
Hata aweze kurudi kazini, aweze kukusaidia pia kama mzazi, aweze kukuangalia. Nyumbani kama baba yake anajua hii story venye amenyang'anywa kila kitu.
Nilimwambia lakini unajua mimi hata sijui. Nimeachiliwa tu na mtoto wangu.
Sasa mzee baba yake amesema aje?
Sasa haongei, mimi ni mimi nateseka tu na huyu mtoto wangu.
Haongei kitu.
Haongei.
So leo na huyu bwana ushapiga nani George tangu tutoke huko?
Tangu atufukuze na bunduki hatujaongea.
Hujaimpigia simu?
Hatujaongea.
Na mama ushaijaribu kukuja kwa hiyo nyumba ama bado?
Sasa mimi sijai kuja. Unajua huwezi elewa ni nini. Sasa hasa nataka sana sana niangalie mtoto wangu akuwe sawa.
Atoke kwa wheelchair.
Atoke kwa hii wheelchair ndio tuweze kujua ni nini baadaye.
Hiyo next. Juu nilisikia hii inaitwa aje, ukizasikia alisema aliweza kutumia pesa yote akiweza kuhesabu ni 3.5 million.
Ni mingi.
Na sahi hana kitu.
Ana.
Hata kuna pesa walikuwa, hii pesa unaona mnafungua account wewe na bwana yako, mnaweka kila monthly.
Mhm.
Hana hata kitu. Walikuwa wameweka 1 million. Alimnyang'anya zote akatoa kwa simu.
Kila kitu. Hakuna kitu alikuja nayo.
Imagine ametoa hivyo, ndio huyu anazunguka bila hana kitu.
Mimi ndio nateseka na huyu mtoto. Mimi ndio nateseka na yeye. Hakuna kitu alikuja nayo hata.
Venye ulienda kama ulienda tu hivyo.
Basi nilikwambia hiyo siku after wamenifukuza nilistation some place. And then asubuhi ndo nikatafuta sasa mama after nimerecover simu. Nikaenda tu home vile nilikuwa na the other day nilirudi huko ni ile siku tulikuwa na wewe. Then now from that day ni leo.
Sasa mama umekuwa ni wewe unashughulikia mtoto hata kama umeumia.
Naumia sasa nitafanya aje? Siwezi tupa mtoto wangu. Nitafanya aje?
Okay. You say no, sasa uko job.
Siwezi ingia kazi nikiwa hivi. So
Na hizo 3 months ulikuwa na survive aje?
si hizo savings zetu sasa.
Oh, zilikuwa mingi, sasa zinakupush pole pole.
Zilikuwa kuna venye zinanipush. Sasa after amezichukua sahii sina income, sina any.
Alafu najua ulikuwa pia poa because haulipi rent. Si ndio? Na ana ulipi.
Like sina expenses unaona.
So ndo akaamua kukufanyia hivyo, kukufukuza.
Sasa sahii tuna struggle tu na madhe but si vile we were trying. Cha muhimu ni mi nitoke tu kwa wheelchair and then at least naweza work nikishatoka hapa so.
Yeah, at least unaweza rudi tena kazini uweze kujitafutia ili uweze kupata usaidizi. Bedha tutampigia iweze kukuja tuweze kujua shida ni gani. Juu mama anasema ni kama umesema ni kama ni maroho amerushiwa.
Ni kama maroho amerushiwa sababu sasa hii kukaa hakuna kitu nishawaiona kwetu hivi. Sasa nashindwa. Hii imenishinda sasa.
Because mtu hupata ajali but unafaili utembee. Juu unaona kama sasa umepata ajali hata kama kidogo tu unatembeanga, lakini maybe hata ni mtu tu ametumwa mahali ama kuna kitu hatuwezi jua.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Mpaka mwenye atakuja maybe ni daktari atatuambia, atuweze tuambia ni shida ni gani iko hapa kwa hizi miguu.
Mm. Eh.
Juu ukiona, si unaona ni kitu mama amekaa chini akaona.
Kwa tuna discuss na yeye ndo tukaona sasa acha tujue tu vile nitapona and then from there sasa tutajua vile tutapambana na George.
Juu miguu zina kazi kwa sawa, lakini kutembea
Kutembea ni shida, hawezi. Ni mimi namfanyia kila kitu, hata ukiona tu venye niko nang'ang'ana tu na yeye.
hawezi simama. Hata ukiwa hivi venye mkono imevimba.
Ikiwa hivi hivi tu. Na nang'ang'ana tu na yeye.
Juu kuna watu walikuwa wanasema miguu ziko sawa, but hizi miguu ziko sawa guys tukiangalia, but kusimama ndio shida. Haiwezi simama hapo penye yako. Mnaona? Haiwezi simama. Unajua mtu anasema nini, mtu anasema hizi miguu ziko sawa amke, but sasa akiamka hawezi kaa hata for long kama amesimama. Ndio maana mamake leo akaanza kusema, ai hapana, hiyo kitu sijaona sana because hizi miguu zinafaa zikuwe zishaanza kutembea. But sasa shida ni kama ni kitu iliwekwa ndani ama ni kitu alifanya nini, aliweza kurushiwa. Juu hatuwezi jua. Lakini daktari leo ataweza kufika hapa tuweze kujua ni nini haswa. Juu atatufunulia kila kitu. Na maybe tunaweza jua pia shida Walter ni gani. Juu mama anasema alikuwa kijana mzuri.
Wewe alikuwa tu ni gako tu sawa juu si nilikwambia like mama alikuwa anamjua and all. But sasa bado hakuwa amekam introduction. Sasa sijui rada kulichange and stuff. Yeah.
Na mama venye walikuwa ni marafiki na huyu msichana, haujaiona huyu rafiki akiwa mtu hivi hivi ama wivu?
Hapana. Sasa unajua wakikuja unaona mimi nawapikia, naona wakiwa wazuri kabisa. Sasa hata sijui kulienda aje ikageuka.
Wanakaa hapo, wanapiga story. Ni ile wamekuwa marafiki sana hata ungejua kama kuna kitu shida. Juu msichana tuliweza kumuuliza kama anakujua, akaanza kusema msituambie story za kitambo, si unaona? Huyu msichana ako na madharau.
We?
Alimvuruta nywele. Si unaona venye sasa ako kwa wheelchair? Mtu anaona ni kama hawezi fanya kitu. Juu hata haezi. Unaona?
Hawezi simama sana.
Juu naona mama yako hata yani tu mmekuja ameumia, ako mgonjwa.
Like she's willing to help me out.
Yeah, ako sawa kabisa. Yeah, imagine mzazi anatoka kwa nyumba hata asikii vizuri. Na ni yeye anasaidia mtoto hata kama mkono iko hivyo amevimba. Ako hivyo tu, lakini ameamua leo akuje aweze kujua shida na mtoto wake ni gani. Kwa hivyo uliweza kuuza shamba?
Niliuza shamba.
Ukuuza shamba. Kwa hivyo ile pesa ulikuwa unasema like mama alikugawia na ukagawa kidogo.
Like si kuna some piece of land mama aliuza and then the rest akanitolea kwa loans za machama and stuff. Then the others some savings nilikuwa nazo. Vitu kama hizo. Yule kijana tukamtafutia kazi akaenda kiburi ikamea.
Sasa mama pia chama ulikopa. Na sasa
Sasa hata sijui hiyo loan iko dormant, hata sijui.
Na wakikuuliza sasa.
Sasa nafanya aje? Sasa hizi mashida zote mimi napitia na mtoto wangu sijui.
Niulize. Sasa okay. Oh, kwa hivyo ulikuwa unajua ile kijana akitoka majuu atakuja hata asaidiane kidogo
Tutasema.
At least tulipe.
muweze kupunguza. Kwa hivyo mama akauza shamba yake na bado akakopa loan. Kwa machama pia unajua watu wa chama venye ni wakali. Ha? Hawajai kuja wakakuuliza ama wakakuitisha.
Sasa hata wakiniitisha mimi nawaambia sasa nitafanya aje. Lakini kuna siku walikuwa sasa huku hakuna kitu unaweza beba, sasa hata nashindwa nitafanya aje.
Walikuwa wanataka kuchota vitu na hakuna kitu wanaweza chota.
Hakuna. Sasa wanaangalia wanashindwa.
Utafanya aje? Juu sahii kitu unaangalia, lakini acha nikwambie, utatembea, unaona? Utatembea, imagine, hata usikuwe na huzuni, msishinde mkijihurumia ati mkisema ati mbona hizi mashida zote ni sisi tunapitia. Hapana. Mungu anakuanga na nini zake, unaona? Unaona?
Yeah.
Hata nini, hata Walter mwenyewe atakuja ashangae baadaye. Unajua mtu kama wewe umeamua kumsaidia hivyo vyote. Na mamako alikuamini kama unajua ni ngumu ngumu wazazi wengi kutolea mtoto loan.
Sasa unajua mtoto unampenda na unaona unatamani tu akue
Very hard.
Akiendelea.
akiendelea tu. Sasa ningekosa aje kumtafutia hiyo pesa? Ndio maana.
Unaona, lakini kuna wazazi wengine wanaogopa, wanasema hapana, siwezi chukua loan. But unaona ni wachache sana kuchukulia watoto loan. Alafu unajua alichukulia loan bwana yako aende majuu. Akijua akikuja Kenya, maybe atakuja hata asaidie mahali pengine.
Tutasaidika.
Hiyo nyumba mmejenga kwanza ni kubwa. Ushaiona? Ni kubwa sana.
Kubwa.
Ni kubwa sana ile nyumba, hata hawafai kuwa wamekufukuza saa hii hapo kwa hiyo nyumba. Unaona?
Na ni nyumba yetu, si nyumba yake peke yake.
Si nyumba yake. Juu alinunua shamba, unaona kama sasa ametoa shamba nusu nusu, hiyo ni pamoja.
Eh.
Unaona?
Then building materials yeye, alafu mi nikalipa mafundi.
Imagine. Sasa na venye ulipokuwa na Walter, babako ashaimuona ama?
Babangu hajapatana na Walter bado because I'm more close to my mom than my dad. And then
Oh, so kwa hivyo hata ndo maana venye ulimwambia hizo shida kushughulika.
Hashughulikangi hata. Hata hashidaniangi na sisi.
Yeah, mnaishi pamoja
Tunaishi pamoja.
lakini hashughuliki.
Hashughuliki na huyo mtoto wangu.
Kwa nini sasa?
Sielewi. Sielewi.
Kutoka kitambo ama ni hivi juzi juzi?
Ni kutoka kitambo. Alituachilia tu. Mtu sasa anaingianga.
Peke yenu
Ni venye tu unaona kuko na mwanaume kwa nyumba lakini hashughuliki.
hashughuliki. So guys, let's wait for daktari aweze kufika hapa tuweze kujua what is going on. Hope nani atatembea. Yeah.